Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera ya mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes, hii ni siku nyingine tena na hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Karibu kuweza kufahamu kile ambacho siku hii ya leo kamera ya mwandishi imeweza kukumulikia. Lakini nikuambie tu ama nikuombe kwamba kama bado ama kama ni mara yako kwanza unafika katika chaneli hii, basi nikuombe tu bonyeza hayo maneno hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa za aina yoyote ile inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo. Sasa bila kupotezea muda ni kwamba siku hii ya leo bwana, kamera yetu mwandishi imemulika kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Hii ilizaliwa mwaka 1936 huku Dar es Salaam Young Africans ikizaliwa mwaka 1935. Hicho sicho ambacho kamera yetu mwandishi imekumulikia siku hii ya leo. Sasa leo tumekumulikia kuhusiana na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi. Kama unavyojua kwamba Simba Sports sasa hivi inapitia katika kipindi ama wakati mgumu sana, ambapo inajipapatua papatua, inajaribu kujitafuta namna gani kuweza kukaa kwenye reli, lakini bado haijakaa kwenye reli vizuri. Sasa ni kipi ambacho kinasababisha hayo yote kuweza kutokea? Basi mashabiki mbalimbali kuhusiana na tukio hilo ama ishu hiyo wamekuwa wakiongelea kuhusiana na ishu hii. Moja ya mashabiki wa Simba Sports ama unaweza kusema ni shabiki lialia ni K Mziwanda. Yes, huyu ni mwanadada ambaye ni moja ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi ambaye mara kadhaa akiwa anaonekana na Simba Sports eza ikienda mikoani, ikiwa wapi, basi yeye naye huwa nyuma yake, lakini pia huwa akiweza kutoa tathmini zake mbalimbali na kuweza kuiongelea timu yake kwa uzuri zaidi. Sasa K Mziwanda leo design kama vile hajafurahishwa na matokeo ambayo yanaendelea ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Ni yapi hayo? Nitakunukulia vitu mbalimbali ambavyo yeye mwenyewe ameweza kuvisema K Mziwanda kuhusiana timu yao hiyo ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Sasa shabiki bwana wa klabu ya Simba Sports na mwanachama wa klabu hiyo K Mziwanda amesema kama tajiri anapata hasara basi aondoke. Kama tajiri Mohamed Dewji anapata hasara basi aondoke. Ni kwa nini K Mziwanda amesema hayo? Ni baada ya Simba kuzorota na kushindwa kupata matokeo kwa michezo minne, yes, mfululizo, ikiwepo ule wa tarehe 20 ya juzi ambapo Simba Sports iliweza kupigwa goli 2-1 na Dar es Salaam Young Africans katika dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa nikinukuu kile ambacho K Mziwanda amekisema, anasema kwamba na nukuu, haya, tuanzie hapa bwana tajiri. Kwanza tunashukuru kwa mchango wako mkubwa sana ndani ya miaka minne. Hilo kila mwana Simba atakupongeza. Turudi ndani ya misimu hii mitatu, Simba imesajili wachezaji wengi ambao kiukweli aina ya wachezaji na malengo ya timu ni vitu viwili tofauti. Swali kwako bwana tajiri, je, unatoa hela za usajili? Na kama unatoa, hao ndo aina ya wachezaji uliowataka? Kama ndio uliwataka, unawekaje malengo makubwa wakati unasajili wachezaji wa kawaida ambao kihalisi hawawezi kufikia malengo ya timu? Na kama sio, je, wewe kama mtu unayetoa fedha za usajili unaridhikaje na aina ya watu kama hao wanaokuletea wachezaji tena sio mara moja, ni zaidi ya misimu mitatu? Nini ulikiamua ukiwa kama tajiri? Kila siku umekuwa ukisema Simba inakupa hasara. Sasa tajiri, kama kitu kinakupa hasara, why usiachane nacho ukakaa pembeni, halafu ukaona kama hii Simba itakufa au itapotea? Mara Tutasajili mchezaji yoyote Afrika. Sikia bwana tajiri, mpira ni mchezo wa wazi na ni biashara pia. Leo tunavaa jezi zilizojaa matangazo yako, unasemaje unapata hasara? Kama mpaka leo bado upo Simba Sports, basi kwa namna moja ama nyingine Simba inakufaidisha bwana tajiri. Achana kujisifu sana Insta, mara umefanya hivi mara umefanya vile. Acha maneno mengi tajiri, toa pesa timu isajili. Simba ina malengo makubwa sana na wewe unajua umechoka huu usajili wa Instagram. Kila mwaka weka pesa bwana, timu ilete watu wa maana. Mo Dewji, hii Simba sio mali ya mtu, timu ni ya wanachama, amesema K Mziwanda. Mwisho wa kumnukuu. Huyo ni mwanamama ama mwanadada ambaye unaweza kusema kwa namna moja ama nyingine ni mwana Msimbazi, mwana Lunyasi lialia, ambaye akaona limemkaba kooni, akaona sio kweli, wacha ayatoe na kuweza kusema kile ambacho kinausibu moyo wake. Na yote hayo lawama zake amezipeleka kwa bwana mtu mzima ama tajiri wao Mohamed Dewji, ambaye yeye ndiye mmiliki wa Simba Sports kwa mujibu wake, lakini pia ndiye ambaye mwekezaji mwenye share ya 49 kama sijakosea katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Sasa K Mziwanda akaona isiwe kesi, aweze kuweza kufunguka kuhusiana na hicho, kama je, kama wewe unasema timu inakupa hasara, kwa nini usiache? Na unawezaje kufanya biashara ambayo inakupa hasara? Na amesema kwamba hebu jaribu kuweza kuiacha kama utaweza kuona kama itaporomoka ama itapotea. Na amesema pia K Mziwanda kwamba timu hii sio ya mtu mmoja, yani Simba Sports sio ya timu ya mtu mmoja, ni timu ya wanachama. Ni kitu ambacho inaonekana K Mziwanda kama vile hajafurahishwa nacho kuhusiana na kitu hicho cha mtu mzima kuitwa Mo Dewji. Ni kama vile lawama zake unaweza kusema kazielekeza moja kwa moja kwa tajiri Mo Dewji, Mohamed Dewji, ambaye ndiye ambaye ndo mwekezaji katika timu hiyo wekundu wa Msimbazi. Na wewe una maoni gani kuhusiana na hichi? Je, unadhani hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na mashabiki wa Simba Sports Club wanatakiwa kufanya nini ili kuweza kupata mwarobaini wa tatizo hili ambalo linawasibu kwa sasa? Kumbuka, sio timu yao wala sio wao wenyewe, hawana furaha kuhusiana hili. Hata uwanjani sasa hivi design kama vile ile amsha hawanayo tena. Lakini msemaji wao ama meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali, naye ni kama vile unaweza kusema mashine imeishiwa nguvu, haina cha kusema ama haina yale maneno tena ya nguvu ya kuweza kuitetea timu yake. Simba Sports ifanye kitu gani unadhani mtazamaji? Hebu dondosha komenti yako hapo chini ili basi huenda kupitia komenti yako ikawagusa wengi na ikasababisha kuweza kupata nafuu ama mwarobaini wa timu hiyo kuweza kutoka hapo ambapo ipo, kutoka hapo katika hilo shimo ambalo wapo na kuweza kuibuka tena na kuweza kufanya vizuri katika NBC, yani ligi ya hapa Tanzania NBC, na nje ya Tanzania katika klabu bingwa Afrika. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi. Tunapewa nguvu kubwa na Mavindi Photography na Mavindi Production ambao wao wanapatikana Mbezi Mwisho, njia panda Goba na Makabe, ambapo ukienda bwana pale ukawaambia unataka picha kali ama ukiwapigia tu simu waambie bwana mimi nahitaji picha, niko sehemu fulani, wao watakupokelea simu yako na watakuambia namna gani ya kufanya, aidha waje ama wewe wafuate kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Wapigie kupitia 07 16 32 43 82, 07 16 32 43 82. Langu jina ni Alex Mavindi na nyuma ya kamera yuko Clement Mavindi, ndo ambaye anasababisha picha kali ambayo unaiona kwa sasa. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.